Karibuni sana Kiswahili ni Rahisi. Leo tunaendelea kusoma Nguu za Jadi kutoka ukurasa 152 sura ya 5. Alimnyoshea mikono kama mtoto aliyetaka kuinuliwa na mzazi wake. Mashauri alishangaa sana babake kumtambua. Nisamehe mwanangu, nisamehe. Alianza kulia tena. Aliagua kilio kilichowafanya wauguzi kutoka katika afisi zao kuja kuona kinachoendelea. Lombo alimshauri Mashauri amtulize baba yake. Akaomba kumwacha na mzazi wake. Walikuwa na mengi ya kuzungumza. Mashauri alimuomba kunyamaza ili asiwasumbue wagonjwa wenziwe. Sagilu alinyamaza, akapanguza machozi. Ndipo alipomwambia Mashauri kwamba angetaka kumwambia jambo. Mashauri alivuta pazia lililokuwa karibu na kitanda chake. Mzazi na mwanawe wakawa na faragha ya kutosha. Mashauri, nilikuomba msamaha mara elfu, hukunisikia. Sasa nakuomba tena. Umenisamehe mwanangu? Nimekusamehe. Sasa niambie ulichotaka kuniambia. Mashauri alitamka bila kumtazama. Sagilu aliposikia maneno hayo, alifurahi sana kiasi cha kutokwa na machozi. Machozi ya furaha yalimtiririka ovyo. Natumaini sikuja hapa kumtia kichaa tena, Mashauri aliwaza. Akasubiri hadi babake alipotulia. Mwanangu, nilifanya kosa kubwa ambalo hakuna mzazi yeyote matuo angethubutu kufanya. Usuhuba wangu na Cheia ulikuwa kilele cha uovu niliyotendea jamii ya Wakule. Uliponitupa na mamako kunikimbia, nilijua nimeasi jamii yangu. Nikiwa huko katika behewa la tafrija, nilikuwa nikitabaridi katika kiburi na ujinga. Kiburi kilinitoa, nikawa sioni kosa hata nikionyeshwa. Lakini mwishowe niliamua kulivurumisha behewa hilo la upotovu juu ya mwamba. Behewa la maasi na maangamizi ya nafsi iliyoshiba kiburi. Alipotamka haya alisita. Machozi yalianza kumtoka. Akayapangusa kwa viganja vya mikono yake. Wakati huu wote Mashauri hakutamka neno. Alitulia tuli kumsikiliza mwasi akiungama makosa yake. Alikuwa amemchukia babake kiasi cha kutojali hata hali yake. Sagilu alipangusa kamasi ambalo lilikuwa likimtiririka na kuendelea. Mwanangu, niliamua kwenda kwetu Munyuni, nyumbani kwa Wakule wenyewe, katika kitovu cha jamii yangu. Nilitaka utakaso kulingana na jadi yetu kwa mwiko huo niliovunja na makuruhu niliyofanya. Sikumwambia mtu yoyote na hadi leo hakuna ajuaye. Wajua mwanangu, kila jamii ina vituko vyake vya maasi ambavyo huvunjwa kupitia kwa mila na matambiko. Nadhani nilikuambia mambo haya zamani. Hapa nilimtazama Mashauri ambaye alitikisa kichwa kukubaliana na hilo. Tabasamu ya ghafla ilichanua usoni mwa Sagilu.
Tabasamu iliyodhihirisha wazi makunyanzi usoni mwake, makunyanzi yaliyotokana na madhila ambayo alipitia. Tabasamu hii ilimfanya Mashauri kunyemelewa na hisia za huruma. Alishangaa kwa nini mzee kama yule aliyesifika matuo kufanya mambo ya aibu kama yale. Haidhuru, hakuwa na sifa nzuri, lakini alilofanya lilipigilia msumari wa mwisho katika kasha la majeraha ya wale aliowaudhi, kasha la aliowatesa kwa njia nyingi. Nilipotoka Munyuni baada ya tambiko kufanywa na wazee wa mbari yetu, nilijihisi salama. Wavyele wetu walinitoa ukuba. Nikahisi kama mzigo mzito niliobeba ukiinuliwa kutoka mabegani. Nikarudi Taria, lakini nilipoona jinsi mali yangu ilivyokuwa ikitwaliwa na kumilikiwa na serikali, hapa alisita na kupiga kidoko. Lakini baba, ile haikuwa mali yako, ilikuwa mali ya umma, Mashauri alitamka. Kijana, hujui uchungu niliohisi, baba mtu alitamka. Uchungu uliokutia kichaa, ukakufanya kuwa kinyago cha kuchekwa hata na watoto manjiani, Mashauri alitamka bila kujali hisia za mzazi wake. Kisha aliaga na kuondoka. Chifu Mshabaha alipigwa kalamu na waziri anayehusika na masuala ya kiutawala. Hii ilitokana na matokeo duni ya uteuzi wa wajumbe. Ilidhaniwa kwamba hakumsaidia mtemi kupata ushindi wa wateuliwa wengi katika maeneo mengi. Kwa hivyo akamwaga unga. Mshabaha aliyeshabihiana ukorofi na Sagilu mfano wa mamba na kenge, alimwambaa mzee huyo kila alipomwona. Ana uhusiano gani tena na Majununi? Siku moja Mshabaha alimtembelea Magwasha katika afisi yake. Magwasha alikuwa amefungua afisi mjini ili kushughulikia vijana na watoto wa mitaani. Alipata ufadhili kutoka katika mashirika mbalimbali ya kuwasaidia watoto. Alihisi kwamba kizazi cha kesho kilikuwa kikiangamia taratibu. Mshabaha aliomba kuketi. Ombi lilipokubaliwa, Magwasha alimuuliza lililomleta pale. Magwasha, guu hili ni lako. Nimekuja kuomba msamaha, Mshabaha alianza, lakini Magwasha akamkatiza kwa kusema, Mshabaha, sina haja ya msamaha wako. Kama una jingine sema na kusikia. Samahani Magwasha, nina shida kidogo. Ninaomba usaidizi. Sikuwa nikilipa ushuru katika biashara zangu. Sasa wanataka kuzifunga na kunipeleka kotini. Ni pesa nyingi sana. Naomba utumie uwezo wako katika afisi yako ili angalau nipate mkopo. Nitakuwa nikilipa polepole. Nitakupa hata bakshishi juu. Na kuhakikishia sitakukosea. Mshabaha alieleza kwa unyenyekevu uliomchekesha Magwasha. Hakuamini asidi yule angemwendea na kofia mkononi kutaka usaidizi wake. Kwamba angemnyenyekea kiasi kile ni jambo lililomtia atha. Huna aibu wewe hata kuja hapa? Ukabile mlango na uondoke hima. Toka. Magwasha alipaaza sauti na kusimama. Mshabaha alipoona maji yanazidi unga, alijizoa kutoka kitini akatoweka. Kwa miaka mingi Mshabaha alikuwa akikusanya mzigo wa mimba. Sasa alifahamu fika kwamba mzigo huo kamwe hauchukuliki. Fedheha ikamshika, uso ukamshuka. Sasa mambo yanamtokea puani. Magwasha alimpigia Mbugulu simu akamweleza yaliyojiri afisini mwake. Mbugulu hakuamini kwamba Mshabaha alikuwa msahaulifu kiasi hicho. Uadilifu haununuliwi na wala haununuliki. Angefahamu hili, angejiepushia mengi mabaya. Mbugulu alitamka. Naam, na asiyejua utu si mtu, alitamka Magwasha. Siku ya kuwasilisha vyeti vya uteuzi iliwadia. Lonare akasindikizwa na umati mkubwa wa wafuasi wake. Walipokuwa wakirudi nyumbani, Lonare alitazama nje dirishani akamwona mwanamke aliyekuwa akiongea kwa njia ya simu. Alimtambua. Ndiye aliyetumwa na Lesulia kumwekea sumu katika kinywaji chake. Alimtambua kutokana na alama ya kovu shavuni. Hakuwa amemtajia yeyote habari hizi. Baada ya jaribio hilo, Cheia alitoweka kama moshi. Hakuonekana hadi wakati huo. Mashauri, simamisha gari. Yule mwanamke lazima akamatwe. Ndiye aliyetaka kuniangamiza wakati mmoja. Lonare alitamka kwa sauti. Magwasha alishtuka akasalia kumkazia macho tu bila kutamka neno. Cheia, ni Cheia! Mashauri alitamka akaegesha gari kando ya barabara. Alichomoka kutoka pale mbio akimfuata Cheia. Hakuamini Cheia angeweza kutekeleza kitendo cha kikatili jinsi ile. Kumbe alikuwa akimposa nyoka. Mwenyezi Mungu alimnusuru alipoachana naye. Huku nyuma alifuatwa na Magwasha na wenzake. Sauni alipaaza sauti na kusema, "Mkamateni, mkamateni muuaji, mshikeni." Umayamaya ule ulighalifika. Msichana mrembo kama yule angewezaje kuwa muuaji? Magwasha hakuamini macho yake. Alisimama kumtazama aliyetaka kumtoa Lonare roho. Watu wakaingia mbioni kumfukuza Cheia. Huyu alipomwona Mashauri alimuonyesha visingino mara moja. Alitoka pale mbio kama mwehu kuelekea barabara kuu ya mji. Aliivuka bila kujali magari yaliyokuwa yakipita kwa kasi. Umati mkubwa sasa ulimfukuza Cheia. Mashauri akahisi kovu lililo moyoni likikwaruzwa upya. Cheia alipoona Mashauri anakaribia, alivua viatu akaongeza kasi miguuni. Alikwepa wachuuzi waliochuuza bidhaa zao kando ya barabara. Wakati mwingine akikanyaga vitu vyao. Aliandamwa na matusi kutoka kwa wachuuzi hao, lakini hakuangalia nyuma. Aliruka mikokoteni iliyokuwa kando kando ya barabara kwa ustadi uliowashangaza watu. Mwishowe wakimbizaji wakapanga kujigawa katika makundi ili wamnase. Hili lilifua dafu. Alikabiliana ana kwa ana na Mashauri. Huyu alimkamata na kumbwaga chini. Cheia hakutamka neno. Alisalia kuhema huku kifua kikivuma kama upepo wa kaskazi. Hapo aliinuliwa hobela hobela na umati wa watu hadi katika kituo cha polisi akafungiwa. Lonare na wafuasi wake walikuwa wakiburudika kwa vinywaji nyumbani kwake baada ya ushindi wa uteuzi. Nguswe alipokea simu ya dharura. Alihitajika kufika hospitali haraka maana mamake alikuwa mgonjwa sana. Nguswe aliaga na kuondoka. Tangu Nazia aanze kupoteza taratibu mali ya umma aliyohodhi, afya yake nayo ilizorota taratibu.
Juma moja lililopita alikuwa amepoteza jengo la kipekee mjini Taria, Skyline Mall. Nazia hangeweza kustahimili mfululizo wa vishindo vya kupoteza aliyodhania ni mali yake. Skyline Mall ni jengo lililokuwa na afisi nyingi za serikali. Liliporudishiwa serikali, Nazia alikuwa akiweweseka ovyo. Nazia aliyekuwa malkia wa Matuu, aliogelea kwenye wimbi la jaha, sasa amebaki kuathiriwa kila uchao. Mumewe kamwe hakuweza kuyaingilia hayo. Inaeleweka kabisa. Aliacha mkono wa sheria umkamate umtakaye, hata kama ni jamaa yake, Magwasha alitamka. Yule hana ugonjwa mwingine, hali ile tunaiita panic disorder. Huwa mbaya sana, huweza hata kumsababishia mtu kupatwa na kiharusi, Daktari Lombo alitamka. Panic disorder ni nini? Mpugulu aliuliza na kuwachekesha wengine. Ni ugonjwa unaosababisha mtu kuwa na woga mwingi, wasiwasi humvaa na mwili ukamtetemeka kama mwenye homa ya malaria. Husababishwa na hali za kisaikolojia tu, Daktari Lombo alieleza. Tutaendelea kesho. Shukran sana kwa kusubscribe na kwa kunisikiliza.